Oh yes, I trust ya kwamba your weekend is coming along very well. How are you? You are blessed. God is good. Yeah, mimi niko sawa, nimeokoka, Yesu ni Bwana. It's a peaceful day. We thank God because of his grace and because God has got good plans for us. Believe you me that God has got good plans for you. And you must first believe it for it to be manifested. Unanipata? Believe it that God has good plans for you. Believe it that anakupangia mema. Believe it ya kwamba anataka kukupeleka to another glory. Believe it, believe it, walk in that word. Live in that word. Never doubt the word of God that he has good plans for you. Whatever is happening right now, I just want to encourage you that he has good plans for you. Na mipango ya Mungu itatimia, lakini na wewe kubaliana na yeye. Be in agreement with him that kile anakupangia kinakuja kutimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. In addition to that, nataka nikwambia kwamba Mungu ni wa kutupeleka from one glory to another, kutoka utukufu mmoja hadi utukufu mwingine. And he desires to see us growing. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Just like a parent. Every parent ana desire kuona watoto wake ama mtoto wake akikua. When you have a child na huyo mtoto hakui, unajua sasa hiyo itakuwa ni medical attention. Lazima utampeleka hospitali, upende usipende, because uko na huyu mtoto hakui, anakula lakini hakui. Unaanza kuuliza madaktari, pediatricians, ni nini mbaya? So even when you are not growing, yeah, that is a concern. Yeah, that is a concern. Ni kwa nini huyu mtoto wangu, Mungu anashangaa, yeah, I have given you my word, I want you to grow, kwa nini hukui? So it is a concern. So because God wants to take us to another level, ile level ambayo uko hapa saa hii, ile level ambayo uko nayo saa hii, ujue ya kwamba Mungu anataka kukupeleka to another glory. So he wants you to grow. Na wewe sasa lazima ukubaliane na kwamba I must grow. And you cannot grow while seated. You cannot grow while seated. You must get deeper with God. You must get deeper with God. Hauwezi uka get deeper with God na ukabakia the same level again. All right? I have come to tell you this weekend, desire to get deeper with God. Hivyo ndivyo ambavyo new levels zinakuja, new dimensions zinakuja. Alright? Si kukaa tu pale ile tu maombi ya Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, na tunasema may the grace, na tunatoka na siku inakuwa tu ni kawaida kawaida. You must desire to get deeper with God, be it your prayer life, your fasting life, your kusoma neno, in every dimension. Get deeper with God. God wants you to grow. Have a blessed weekend.